Akiongea wakati wa kutoa viti na mahema kwa kanisa la Church la Busiangala eneo bunge la Ikolomani, Muhando amewataka viongozi wanaopinga kuwa na subira badala ya kutumia swala hilo kuwadanganya Wakenya.
So mimi naomba wanasiasa wenzangu tuwe watulivu, tungojee ripoti itoke. Ripoti ikitoka, wametuambia pia tuko na nafasi ya kuangalia na kuweka ndani maoni yetu. Tusiwe tu watu wa kuruka, ama tusiwe tu watu labda sipendi kiongozi fulani alafu niangalie BBI ni kama ya kiongozi fulani. Mimi naona BBI ni yetu sisi wa Kenya na inatupatia fursa ya kuaddress zile shida zenye tumeona.
Hata hivyo, amesuta mswada wa punguza mzigo na kusema kuwa iwapo ungepitishwa na mabunge basi ungekuwa kizingiti kikubwa kwa ugatuzi.
Ya umaskini, tuko na shida ya corruption, watoto wetu hawana kazi. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta na Raila, matumaini yetu ni ya kwamba BBI itaangalia masuala ya corruption, itaangalia masuala ya employment, itaangalia pia masuala ya sisi kina mama. Kwa maana kwa hizo mafununu fununu tulikuwa tumesikia ya kwamba kiti ya women rep itatolewa, lakini sisi hapa Kakamega hatuangalii mambo ya fununu, kwa maana ripoti ya BBI haijatoka, mtoto bado ako kwa mimba. Kwa hivyo mimi nasema hatutafanya mambo ya kuspeculate, tunangoja mtoto azaliwe tusome. Na ile kitu inanipendeza ni ya kwamba tumesema ya kwamba hii ripoti ikitoka sio final. Sisi wenyewe itakuja kwa sisi wa Kenya tuangalie. Mimi nitaangalia hiyo ripoti kwa makini, niangalie watu wa Kenya haswa Kakamega nini yetu iko hapo ndani.
Nikiripotia habari za magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Leonard Murunga.